Bila kufosi goli 1-0 mbele ya KMC kutoka 5 na 3 za msimu uliopita mpaka kwenye 1.
Kwa kipekee ni lazima tuwashukuru timu ya Yanga pamoja na wadau wote wa mpira ambao wamekuja muda huu wa usiku kuja kuisupport. Umezungumza msimu uliopita tulishinda goli 5, msimu huu kwa nini tumemfunga goli 1?
Ndio.
Kitu cha kipekee ni lazima ufahamu kuwa kuna timu wakicheza na Yanga Sports Club wanakamia. Nakupa mfano mzuri. Msimu uliopita Simba Sports Club tuwapiga bao 5, msimu huu tuwapiga bao 1. KMC tuwapiga bao 5, msimu huu tumepiga bao 1. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri timu zote ambao zinacheza na Yanga msimu huu wanakamia. Kama ukipaki basi kama vile KMC utapigwa bao 1. Lakini jambo la kipekee sisi tunaangalia ni pointi 3 muhimu, kwa sababu tunaamini timu zote za msimu huu Ligi Kuu Tanzania Bara zote zote tutazifunga. Kama ukizifunga timu zote manake unakuwa ni bingwa. Tafsiri la haraka sisi tunataka pointi 3 kwa kila mechi. Lakini umeona goli ambayo anafungwa, hamna mtu ambaye analalamika. Anafungwa KMC, yeye mwenyewe anaondoka katika uwanja na fly. Kwa sisi tunashukuru tumepata pointi 3 na mechi kwa ni muhimu, na tunaingia gap manake mechi 3 point 9 magoli 4. Hiyo manake tafsiri manake bado tunaenda katika mwenendo mzuri ambao sisi tunaamini nguvu kubwa tumewekeza katika mashindano ya kimataifa. Ungu ligi kuu tutachukua ubingwa mpaka wenyewe tutachoka tu. Kwa sababu hizi timu ndogo ndogo, si KMC, si Azam, si Simba, tutazifunga tu na tutakuwa na mabingwa. Lakini target yetu kubwa ni CAF Champions League.
Ndio. Mashabiki mnaridhishwa na namna ambavyo timu yenu inacheza?
Mashabiki wote wanalizika. Kwa mfano kama mechi ya leo tumetengeneza nafasi zilizopungua karibia 12. Mashabiki maana yake nini? Unaona fly timu jinsi inavyocheza. Timu ingekuwa inacheza vibaya alafu hatupati matokeo, tafsiri yake mashabiki wangeamaki. Lakini timu inacheza vizuri, inatengeneza nafasi. Bahati mbaya hizo nafasi ambazo anatengeneza tupati magoli, lakini timu inashinda. Kwa tunaamini jinsi inavyoendelea kucheza mara kwa mara, na mtu akikaa kwenye mfumo ndo utashangaa mtu anapiga bao 7, bao 6 na kadhalika. Sisi duniani ya kwanza, hakuna duniani timu ambayo kila mechi inashinda goli 5, goli 6, hakuna. Man City jana ametoka sare. Sijuzi alitoka sare. Kwa hata timu kubwa naye hii inavyokuwaga, jana Barcelona alipigwa bao 4. Si ndio? Kwa maana yake Man U leo sikapigwa bao 3 na Tottenham.
Kwani kuna haja ya kutaja Man U?
Si ndio? No, nimetaja mifano duniani kwa sababu wote sisi tunaishi duniani. Tunahitaji kutoa mifano ili ambayo ya dunia imetokea na katika ya Tanzania, hata kama unaiona manake duniani ishatokea hiyo baraka.
Kwa hiyo nyewe ni level za
Mwalimu, hichi ndio mchokuja kuforce.
Kwanza sisi tumekuja kuforce manake ni pointi 3. Yaani tungekosa pointi 3 manake ingekuwa manake kwa aina ile kauli kalimbiko kwa aina maana. Tumekuja kuforce, nimesema na siku kuforce. Na tumeforce na tumepata pointi 3.
Watu wanajua magoli mengi.
Hayo magoli mengi nimekuambia yatakuja tu kwa sababu tushashinda magoli mengi. Mbona kuna CAF Champions League tukasema tumeshinda karibia goli 17. Ligi kuu nimekuambia hivi, timu zikiacha kukamia, wataja kuna mfumo tu. Mimi naamini haki ya Mungu nakwambia, wataja kuna mfumo tu. Aidha hata tarehe 19 Oktoba mtu anaweza kaka kuna mfumo. Akija bila kuwa na adabu. Yaani unakuja unataka upishane na Yanga Sports Club, utaingia kuna mfumo tu. Lakini ukija unapaki basi kama ndugu zako au KMC au kama Simba wanapaki basi kuna ngao jamii, inawezekana ukapata kapigwa bao 1 ukatoka unashangilia. Hata leo KMC wale pale wanashangilia baada ya kufunga bao moja. So huyu yani mfano wake mzuri KMC, baba yao Simba alipigwa bao 1 akashangilia, na wao wanashangilia. Kwa tafsiri la karaka sisi tunaamini jinsi tunavyoendelea kucheza na wao wakijaa ndani ya mfumo, utasikia tu mauaji ya Sharubela.
Kwa hiyo mwalimu, hichi ndio ambacho Young Africans wamekitegemea baada ya kuanza na goli 4-4 wakati msimu unaanza. Sasa hivi mnaangusha 1-1. Upande wa pili wanasema gari lao limeshawaka, lakini huku kama vile shughuli inaanza kwenda chini. Mmeanza na 4, sasa hivi mnaanza kuangusha 1-1.
Kwanza umezungumza kitu kizuri, mmeanza na 4, lakini sijui kama uko sahihi Baraka. Mechi ya kwanza tumecheza na Kagera tumeshinda bao 2, si ndio? Mechi ya pili tukacheza na Ken Gold tumeshinda bao 1. Mechi ya tatu ni leo tumeshinda bao 1. Kwa hata vile tunawapa taarifa watu wajue, mechi ya kwanza ligi kuu tumeshinda bao 2.
Mashindano yote.
Sasa no, tunazungumza ligi kuu. Yaani hapa leo tunazungumza ligi kuu. Ligi kuu maana yake katika mtindo na, lakini umesema huku nyie mnadondosha pointi upande wa pili wanapiga ngapi? 3 3.
Sasa mnadondosha.
Wewe umesema huku tunapiga goli 1-1, upande wa pili wanashinda 3 na kuendelea. Si ndio hivyo umesema Baraka? Yaani Baraka, na huu ndo tuseme ukweli.
Na mimi Baraka niandika leo asubuhi saa 6 katika Instagram yangu niandika. Nilisema kuna mambo manne ambao Simba wanayafanya msimu huu. Na msimu huu ni kama msimu uliopita. Msimu huu jambo la kwanza, mkakati wao wa kwanza ulikuwepo, watu ambao wanacheza nao waliwanyima vibali. Fountain Gate na Tabora hawakucheza wachezaji ambao wana vibali, wakapata pointi. Target wa pili kaja ambao mimi naamini wakapewa magoli offside. Na leo nimeshangaa mimi binafsi Baraka nimeshangaa leo binafsi. Leo Azam nimeangalia mechi yao wanacheza na Mashujaa. Azam peke yake leo Azam wanacheza na Mashujaa. Azam wanapata changamoto, si ndio? Wanatia goli, wanataka kususa kutoka uwanjani. Lakini sikushangaa mechi ya Zanzibar kwa nini wakususa ambao wapiga magoli offside? Tafsiri yake ni nini? Target ya kwanza walianza watu kunyima vibali. Target ya pili wamefunga magoli offside. Target ya tatu wamekuja kupewa penalti za mchongo. Tafsiri yake ni nini? Tunawaambia wachambuzi, hii ni muda mwafaka kupaza sauti. Na tunawaambia bodi ya ligi pamoja na kamati ya waamuzi, hawa waamuzi wenu ambao mnawapa maelekezo watu watuharibia ligi yetu. Yaani ligi yetu inatakiwa iheshimike, ligi yetu inatakiwa iongezwe wawekezaji, kwa sababu ligi yetu naamini iko bora. Lakini
Ambia bwana, ni siku ya kufosi. Je, huku ndo kufosi kwenyewe?
Sasa umeona ngoma ilikuwa ngumu hii. Ngoma ilikuwa ngumu, tumeforce tumepata pointi 3. Hii ndo maana halisi ya kuforce kwa sababu ligi ni ngumu. Watu wameangalia, wamezumu mbele, wameona ligi ngumu sana. Timu zinakamia, kwa mfano hizi timu ndogo ndogo kama KMC zinakamia sana. Kwa hiyo ndo maana Ally Kamwe akasema akaja na slogan hii ya kwamba ni Jumapili ya kuforce, na tumeforce, mmeona wenyewe. Hapo bila kuforce hamna matokeo hapo. Tumeforce, tumeweza kupata pointi 3 muhimu ambazo sisi tunazitafuta kila siku. Unajua sisi hatuna shida na magoli kwa sababu tunajua kuna sehemu kuna pointi zetu 12. Kuna timu zinazo kipindi cha kwanza, mzunguko wa kwanza tutachukua 3 kwa timu moja, mzunguko wa pili tutachukua tena 3 kwa hizo timu. Zipo mbili washindani wetu, kwa hiyo haina haja ya kuwaficha, ni Azam na Simba. Hao wana pointi zetu. Simba ana 6, Azam ana 6. Kwa hiyo hao ndo washindani wetu sisi kwenye ligi. Ndio maana tuna force kwanza kwa timu ndogo hizi, alafu tukikutana sisi kwa sisi pointi zipo. Kwa hiyo hatuna shida na magoli kwa sababu tutakapowapiga nje ndani manake hawezi kutusogelea tena. Kila timu tutakuwa tumeipita mbali sana.
Matokeo kama haya wewe unayapokeaje?
Fresh ndo matokeo ambayo tunayatarajia sisi kila siku kwamba tuweze kushinda mechi tu ndo kitu ambacho cha muhimu.
Lakini Makame, kwa tabu mnahangaika sana kutafuta goli la pili, hatimaye imeshindikana.
Hivi unajua maana ya kuforce? Yaani ngoma, yani kitu hakiwezekana lakini una force unakipata. Hiyo ni kwa tabu kweli kweli. Ndo maana ya kuforce. Kama tusingesema kuforce maana yake leo ilibidi mtuseme kwa sababu hata nyie mmezoea kuona magoli 9, 7, 7, 6, 5, 4, 4, lakini hii ngoma ilijulikana kabisa kama ni ngumu kwa sababu ubora wa timu ya KMC umeimarika kweli kweli. Wana kocha mzuri, lakini pia wachezaji wao ni wazuri. Umeona leo wameweza kucheza vizuri, lakini kutokana na ile force day tumeweza kuwa force, tumepata ushindi na sisi wananchi, umeona wananchi wanafurahi, wananchi wametoka wakiwa wanafurahi, ni pointi 3 muhimu.
Umetoka goli 5 mpaka goli 1-1 sasa.
Pointi sasa, unajua shida pointi, goli moja pointi 3. Mpaka sasa hivi tumecheza mechi za away mbili, tuna pointi, tumepata pointi 6, na hii hapa ya home tuna pointi 9, magoli tunao 4. Kwa hiyo hatuna shida.
Kwa sasa magoli hamtaki, mnataka point 3 muhimu.
Nini?
Sasa mnataka point 3 muhimu.
Tunataka magoli na pointi 3.
Magoli mnataka.
Si ndio maana tunayo?
Lakini magoli yenyewe hakuna.
Yapo mangapi? 4. Tuna magoli 4, kwa hiyo ukijumlisha na pointi zetu ni magoli yanayotosha kabisa. Tuna clean sheet ambazo tumecheza 3 kama kawaida. Kipa wetu hajaruhusu goli. Kama una uwezo wa kuzuia usifungwe. Ukifunga hata moja linatosha. Sisi ukuta wetu sio chekeche. Kwa hiyo tutakwenda kwa staili hii, lakini mtu akijichanganya 5 zipo pale pale package.
Umeona upande wa pili gari limewaka.